Kuendelea kutumikia klabu ya soka ya Simba, lakini jina ambalo linakwenda kusikitisha wengi na kushangaza wengi kwa wapenzi wa soka Tanzania, kuachana na golikipa Musa Pinpin Camara. Rasmi Simba leo hii wametangaza kuachana na golikipa ambaye watu wengi walikuwa wanampia chapuo kubakia ndani ya kikosi cha Simba, Musa Pinpin Camara. Simba imeachana naye. Kwa wachezaji wengine waliobakia sita, kuna kama Edwin Balua ambaye ameachana na Simba, Joshua Mutale ameachana na Simba, Omari Omari, huyu watu walikuwa wanahisi kwamba ni chaguo sahihi kwa Simba kumsajili kutoka Mashujaa, hatimaye leo rasmi amemtangaza kuachana naye, akiwemo na kiungo wakati akisajiliwa kutoka timu kaza wa kaza ambaye Awesu Awesu alitajwa kuwa mchezaji sahihi sana kulingana na klabu ya soka Simba, zewe anavyocheza, zewe Simba na mpira wao wanavyo play, na Awesu Awesu anaweza kuchangia kitu ndani ya kikosi cha Simba, lakini Simba hatimaye wameachana naye. Pia na sentafu wakati Chamou Karaboue rasmi Simba ameachana naye baada ya kumtoa kwa mkopo kwenye timu ya TRA. Leo ametangaza rasmi kuachana naye. Huenda ikawa ni historia ambayo inakwenda kuwashangaza watu wengi kuachana na Bi Kamara ambaye huyu walikuwa wamemsajili kama mchezaji kilaka ndani ya timu kuchukua nafasi ya Erasto Nyoni ambaye aliweza nafasi nyingi ndani ya kikosi cha Simba. Leo rasmi ameachana naye. Wachezaji saba hao Simba wameachana naye, hususan majina yaliyotajwa, jina gumzo zaidi ni Musa Pinpin Camara. Mimi ni Humphrey Kamil, nilikuwa nakuletea update za stori hizi.